Kwa sababu Max kaondoka hapa leo, machozi yanamtoka, anasononeka mwenyewe rohoni.
Zilikuwa ngapi kwanza?
Kaondoka Azizi hapa, anasononeka rohoni. Umeelewa bana? Kaondoka Musonda hapa, anasononeka rohoni. Kwa hiyo nawaambia ndugu zangu wa Tabora wajiandae, watupe changamoto. Kama hawatajiandaa vizuri, tulioyakosa leo yanaweza kaingia kwao.
Kiama. Itakuwa kiama.
Yamekosekana mangapi kwani sema?
Leo imekosekana magoli kama 7 hivi hapa.
7.
7 kabisa.
Kwa zote ndizo kukoga Tabora hizo.
Kama hatajiandaa vizuri, kwa sababu watu wana hasira. Wanaondoka hapa na stress. Mtu kama Max, unajua Max, afu Max huyu.
Kafanyeje Max?
Sisi Yanga ni watu wazima sana.
Tumuongezee.
Sisi Yanga ni watu wazima sana. Max toka amewakanda wale watu, tutakaa naye chini.
Kafanyeje? Kabadilika au?
Tutakaa chini na kijana wetu tujue shida yake ni nini. Sisi tumesoma Cuba.
Wanasema
Tunaelewa.
Umeelewa? Si mmenielewa?
Tunaelewa.
Ndio.
Max toka amewanyosha kina Pwagu.
toka 5G au?
Max toka amewapiga kina Pwagu Max. Kesho tutaenda kukaa na kijana wetu.
Kabadilika au?
Tukae tuzungumze naye vizuri. Hawa sio watu wazuri hawa.
Max kabadilika.
Taka Max tuzungumze naye kijana wetu na wale wazee wangu ambao wanadili na EF, nao nitawaambia mwangalieni Max.
Semaji Pacome naona leo katundika bao la tatu katika michuano ya kimataifa.
Ndio.
Wageni.
Pacome.
Pacome Zouzoua leo bwana, naona kaendelea kung'aa.
Pacome ni goli la tatu ile.
La tatu.
Goli la tatu kwa mashindano haya.
Ndio.
Alafu si mashindano tu, goli la tatu kwenye Champions League.
Ndio.
Unajua kuna tofauti ya mashindano na Champions League. Goli la tatu kwenye Champions League na magoli kweli. Unaelewa? Pacome hafungi piga ni kupige, marufuku. Ikifika hatua piga ni Pacome huwa hata anaamua pige nje. Pacome anafunga magoli ambayo kesho vipindi vyote vya michezo Afrika vinaanza kujadili.
Ndio.
Yaani Pacome kesho kwa mfano kipindi cha michezo asubuhi Radio Tanzania kesho.
Wanamrudia yeye.
Sijui radio gani, radio gani, radio gani. Kama hutajadili ile bao upate wasikilizaji. Ndio Pacome iko hivyo. Ukienda South Africa sio DStv, kama hawatachambua ile goli upate watazamaji. Pacome huwa anafunga magoli ambayo Afrika huwa inakaa na inamzungumza. Na niwie radhi, nimetamka jina lake kavukavu. Anaitwa Profesa Pacome.
Zouzoua.
Haruhusiwi kutamka Pacome tupu.
Pacome tupu unamkosea. Yaani sawa sawa na mtu amesomea udaktari, alafu ukutana kamuta wewe Ali, hapana. Daktari Ali. Umeelewa? Kwa mfano mimi ni mwenyekiti wa wasemaji wote barani Afrika. Huwezi kunifuata msemaji vipi? Mwenyekiti vipi? Ndio nakuitikia.
Ndio.
Mheshimiwa, kingine tunapenda kuzungumza kwamba hii haishi mpaka
Ndio.
Mpaka ishe.
Ishe.
Sisi kama Mataulo Brothers tumeanza hivi, si ndio? Tunapenda kukaribisha vijana wengine ambao wanajihisi wao wana uchungu na timu, si ndio?
Wanaweza kuvaa mataulo.
Au dhidi ya CL Belouizdad.
Wanaweza kuvaa taulo, wanaweza kushangilia kuanzia mpira unaanza mpaka unaisha.
Mpaka unaisha.
Usiangalie kipindi sijui half time sijui nini, wewe shangilia tu.
Sasa mimi niwaahidi ndugu zangu Mataulo Brothers, nimewafuatilia vizuri leo, nimwangalia vibe lenu.
Ndio. Ni kweli.
Nyie mimi nitawaunga mkono 100%.
Asante sana, ubarikiwe.
Hakikisheni mnakwenda kusajili vijana wengi zaidi, mnakuja kuwa na vibe. Sasa hivi hataki kuwa na watu ambao wanakuja tu uwanjani wao wanasubiri tu.
Wanapiga kelele.
Ni kweli.
Umeelewa? Nataka vijana kama nyie mtusaidie sasa kuiongoza vibe la Benjamin Mkapa.
Uchungu sana.
Asante sana.
Tawaunga mkono kwa 100% kuhakikisha tunalifanikisha hilo. Si ndio bwana?
Hii haishi
Amina.
Sasa
Aishi mpaka ishe.
Unyama mwingi.
kaongezeni watu.
Ududu wa kutosha.
Niambie.
Mlivaa misuli, naona kama unaandaa njama nyingine za kurusha mataulo hapa.
Hapana.
Na likikupata alije peke yake.
Aliji peke yake.
Tuna leo tumemaliza GSM Day.
Yes.
Leo ilikuwa siku ya kitajiri kidogo. Leo ilikuwa siku ya kitajiri, siku ya kiboss boss leo.
Ya kitajiri tunazungumzia bosi.
Tumemaliza GSM Day leo, goli 3 na mpira mwingi umepatikana. Mechi inayofuatia itakuwa ni dhidi ya Belouizdad.
Ndio.
Kama Al Ahly atampiga Belouizdad au matokeo yatakuwaje yale? Yaani hakuna namna wana Yanga hawa watanielewa kama mechi ya Belouizdad haitakuwa Pacome Day. Yaani hakuna mtu atanielewa. Kwa hiyo wana Yanga sasa kaandaeni bleach.
Ndio.
Pacome Day inakuja.
Siku kubwa ya nchi inakuja.
Ndio.
Kaandaeni bleach. Siku kubwa ya nchi inafanyaje?
Semaji we.
Inakuja.
Tutakuja wote humu. Tumepiga bleach humu. Wote humu.
Bridge tu ndani.
Tunaenda robo final. Na siku hiyo tutakubaliana na boss. Boss tutamwambia watu leo wamenuna, umetulipia mzunguko. Wachome zaidi, lipia uwanja wote.
Alafu kiingilio sio ni bleach. Ukipiga tu bleach ndani.
Bosi ananunua sold out kote.
Yaani sikio itakuwa sold out, alafu ukipiga tu bleach ndani. Hawa sijui wamepenyaje hawa.
Semaji samani, lakini neno moja, neno
Nyie unajua waandamizi nyie.
Wamesema hivi.
moja, neno moja, neno moja. Mimi kwanza kabisa nampongeza bwana ndugu ALI Kamwe kwa jinsi gani, kwa sababu anajua kutengeneza brand yake mwenyewe kama binafsi. Hiki kitu labda cha kuhamasisha swala la kila shabiki wa Yanga ni bure, lakini akatengeneza kitu kwamba kila bure yako iwe na t-shirt ya Yanga. Mimi naona kuna watu wana trend kuongea kwamba huyu ametengeneza ubaguzi, lakini sioni sababu, kwa sababu ametengeneza kwa sababu ya klabu kuhamasisha mashabiki wajue nini maana ya kuhamasisha uwanjani. Kwa hiyo mimi ngoja kwa zari hapo hapo ninaiomba management ya Yanga, mshahara wa ALI Kamwe kwa siku hii ya leo hii Desemba apewe Zouzoua Kakome.
Ngoja kwanza kabla hujasahau.
Pacome mshahara wa ALI Kamwe huyu asipewe. Mshahara wa ALI Kamwe apewe Zuzu, sijui Zuzu yule jamaa anajua sana mpira, sijui mshahara huyu asipewe hela.
Atapokea nini?
Bwana, huyu amezungumza mshahara wa profesa, amenikumbusha jambo.
Ali, umeisikia hiyo?
ALI Kamwe sema Iniesta bwana, mbona mna hivyo jamani?
Mimi naomba
Gani wewe?
Bwana, tuliokuwepo wote hapa. Tuchangishe mchango wa kumpelekea Profesa Pacome. Wote hapa. Mwenye 100, 200, 300 alete hapa.
Mchango wa nini tena huu jamani?
Anza kumpelekea Profesa Pacome.
basi msinipapase bwana, msije kaniibia bwana.
Burudani anayotupa haiwezi kaisha hivi hivi.
Mnaenda kumshukuru?
Ngoja basi. Nyinyi mnataka mchango?
We.
Mimi wa kwanza hii hapa, bismillah.
Kanza hii hapa. Bismillah.
ALI Kamwe Day naitaka Ali.
Jamani, huu ni mchango
Kila siku nalia na wandi.
Kamwe day.
anapelekewa Profesa Pacome.
ALI Kamwe Day naitaka.
Kamwe day na sawa.
Nataka nivae miwani. Ya kwanza basi.
Kiongozi Pwagu, mwenyekiti, 10,000 nyingine ya Pacome hiyo.
Mchango wa Pacome.
Oa, nipishe nitoe hela.
Njoo. Alafu wakasema oh, watu mnawabagua hawa, mbona wameingia
Mchome una hela?
Pisha nitoe hela.
hapa?
Anakuja kutoa hela. Oa, nipishe nitoe hela mzee.
Leta.
Mimi nimelipa.
Jamani, hii hela ni pongezi ya burudani aloitoa Pacome leo. Kiukweli nimelipa VIPB, nimelipa pikipiki 15,000 na ninampongeza na Kambezi.
Unakaa wapi kaka?
Kwa hiyo hela yangu jamani imeenda kihalali na ninatamani mechi ya Boss Daddy performance na magoli yaongezeke. Mchango wangu hapa msemaji.
Mchango wa Pacome huo.
Mchango.
Semaji zinafika hizi?
Zinafika hizi. Mwingine.
Oya, mimi na namba Pacome bwanangu. Ali.
Haina shida. Alafu uzuri Pacome anaongea Kifaransa.
Nitakupigia. Usilete nani.
Mchango hamna.
Oya, toeni hela, msio mnaleta hapa maneno maneno.
Inye burudani yote mchangii.
Au hawajafurahi?
Au mjafurahi?
Waulize, waulize.
Wamefurahi. Ona maneno haya.
We.
Safi.
Hata ukiwa na 500.
Hii tamkabidhi na nyie mtaona live.
Na mtoto
Pacome wananchi. Hii hapa 20, 22, 22 na 200.
22.
Kila alichokuwa nacho hamna kumcheka mtu.
22 na 200. Tafikira kila ulichokuwa nacho 100, 200, 25, 20 ngapi tunampelekea profesa.
Toeni, toeni, toeni hapa tuchange mchango.
Pia profesa, wananchi wamekushukuru.
Mambo aliyoyafanya pale sio ile, ni classic ya kafu, ile ni classic, ile ni classic ya kafu.
50 hiyo. Wananchi wamekushukuru kwa kazi nzuri ulioifanya. Na sio tu wananchi wa Tanzania.
Watanzania wote.
Wa Tanzania. Mambo mzima? Maraba. Uko na mama na baba? Na kaka, haya sawa. Una mchango wa Pacome?
Mchango wa Pacome huo.
Buku hilo. Shingapi sabuni? Baadaye tukienda kumpa pale anaona. 23 na 250.
10 bila 100 sio 10,000.
10,000 bila 100 sio 100.
Blaza, kuna 50 nyingine itafuata.
Chukua mchango 50.
Semaji
Dogo dogo anachangia, mshuti mpe alete mwenyewe.
Ametoa 100.
Mpe lake alete.
jamani, huu ni mchango
Mtoto mdogo njoo njoo njoo. Amekoshwa na burudani ya Pacome. Njoo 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 njoo. Shilingi ngapi umetoa? 100.
Mambo. Unamchangia Pacome?
Eh.
Unampenda?
Ndio.
Amekufurahisha leo?
Eh.
Basi safi.
Kafurahishwa mtoto. Namna gani ambavyo kikosi kimezidi kufurahishwa?
Tuhesabu imefika shilingi ngapi?
Vipi?
20, 21, 22, 23, 23 na 200 na 300 na 400 na 500. Tuongeze ongeze ifike 30.
23,000?
Mwenyekiti radhiallahu anhu. Bwana imekuja 10.
Ishatimia ama bado?
Mtoa Kigoma hii. Haya 10, 20, 30, 61, 32, 63, 33 na mia ngapi? Na 500. 33,500. Mwandamizi kaongeza 500, 3 na 400.
33,000?
34, 34.
Yes.
Kwa hiyo 34 imetosha au bado? Hii ndio mchango ambao tutampelekea Profesa Pacome kesho tukiwa tupo kwenye ndege tunaelekea Dodoma. Nitamkabidhi Pacome, wananchi wamechanga, wamekwambia asante.
Sio wananchi tu.
Wamefurahi.
Nimesahau bwana. Watanzania. Ndugu sisi asante.
Acha kutubagua.
Anasema unawabagua wasemaji.
Jelo imeongezeka. Hapana ndugu yangu, niwie radhi. Watanzania wamechanga wakiwemo kina Pwagu. Unajua vitu hivi mnavimisi ndugu zetu kina Pwagu.
Wakina nani?
Ah, nikapo tutake radhi bwana.
Ni kweli mmecheza jana Pwagu na Pakuzi. Tuliokaa nyumbani tukawa tuelewi mechi imechezwa washambuliaji na mabeki. Mkifanya sababu mnaingiza mabeki tu. Timu hamna washambuliaji.
Wamesema washaanza kuamsha watu wale waliolala wameanza kuamka sasa hivi.
Walilala kumbe? Walilala.
Sema tayari kasi imewaka.
Kumbe tano walilala zile. Ndio mnakuwa umesema kwamba wamelala.
Semaji wewe umewaonaje lakini ndugu? Au wewe umeonaje lakini?
Mimi nimekwambia kitu kimoja. Msaishe, nimekwambia mimi usiniite, usinipe cheo changu.
Mwenyekiti
Mwenyekiti wa wasemaji. Sema mwenyekiti.
wa wasema.
Ehe.